Uwinga umekuwa njia ya maisha, hususan kwa vijana wanaokabiliana na changamoto za ajira duni, ukosefu wa ujuzi rasmi na gharama kubwa za maisha.
Tunajua tumetoka chuo na unapotoka chuo binafsi kupata ajira moja kwa moja inakuwa kidogo ni changamoto, japokuwa wengine wanapata, wengine ndo kama hivi sisi wengine bado hatujabahatika kupata, lakini sio tu kwamba ukae tu nyumbani au ukae tu ndani. Kuna namna sasa hivi maisha sasa hivi yanapoelekea ni lazima tupate vitu vya kujishughulisha. Kwa hiyo unakuta namna sahihi ya sasa hivi ukiingia kwenye uwinga, uwinga ni biashara ambayo haihitaji mtaji huo wa kutosha kusema kwamba labda utaingia no.
Japokuwa tumesoma, tuna career zote tunazo, tumesomea, tunategemea zije, tumetegemea zije zituajiri, lakini kutokana na hali ya maisha ilivyo na hali ya kinchi jinsi ilivyo, kutokana na soko la ajira lilivyokuwa gumu, kwa biashara moja hapo tuliochagua sisi kwa winga, maana yake kwa mtu wa kati, na elimu tulizosoma pia moja hapo ni chachu ya kitu kutupa maarifa fulani ambayo inakupeleka kwa mtu wa kati, kwa sababu naweza nikasema mimi nimesoma procurement and logistics. Logistics ni moja wapo ya kama ni mtu wa kati vile vile, anasoma kati ya supplier na mteja.
Na sababu kubwa ambayo imesababisha mimi kuingia kwenye uwinga ni kipato tu cha kujikimu, kwa sababu kila kazi inatoa faida yake. Kwa mimi kwenye uwinga kwa siku namshukuru Mungu napata hela za kula, hela ndogo ndogo zinakuwa zetu shida.
Kwao hii si kazi ya mezani yenye posho ya mwisho wa mwezi, bali ni mbio zisizo za kikomo. Kila siku ni fursa mpya ya kupata kipato.